Leo siku ya Jumanne tumekuwa na huzuni mkubwa kwa sababu kijana wetu ambaye anaitwa Changalwa Nabiswa ameuawa kinyume ya sheria kwa sababu ya kuuawa kama mnyama. Na mimi kama kiongozi nataka kuchukua nafasi hii kucondemn hii situation kwa sababu mahali ameuawa ni just 50 meters from the police station, na saa hii amekufa, amepelekwa mochari. Sasa hii sisi kama wananchi wa Kimaeti we are demanding ya kwamba maafisa wote wale ambao wako katika Kimaeti ni patrol page waondolewe ili walete maafisa wapya, kwa sababu hao maafisa ambao wako wamesembea kazini, na vile tena tunaangalia ni maafisa ambao hawakuwa wanafanya patrol, na tena wale wengine ni walevi, wanakunywa sana, hata hawalali kwa station kwenyewe, ni wameoa mabibi wameweka kwa huko humu ndani ndani, ambapo imesababisha hii kwamba kijana yetu ameuawa. Najua ameuawa vibaya sana kwa ile njia ambayo huwezi tarajia. Ametolewa meno, ametolewa ulimi na ametungwa tungwa kwa kichwa na mavimu na marungu na misumari. Huyu ambaye ameuawa Jangoro Nabiswa ni mkaaji wa Kimaeti na huwa analinda matuka hapa Kimaeti, na yeye ndio mtu hatari sana katika nani masoja ambao katika Kimaeti, na tunajua yeye amezuia vitu vingi sana hapa Kimaeti kuibiwa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ako na nguvu, yeye mtu ambaye ako na intelligence ya kutosha, na yeye ametuokoa sisi kama wafanyabiashara Kimaeti kwa muda mrefu sana. Hata sisi kama viongozi huwa anatupatia information ambayo huwa inatusaidia ili watu wetu wakuwe na amani katika eneo hili. Sasa ile kitu tunasema ni ya kwamba kuna wafanyabiashara wakubwa kubwa hapa Kimaeti ambao wanafanya kazi ya magendo, ni hao labda ndio wako na njama, kwa sababu jamaa huwa anatambua siri mingi, labda ndio wamekuwa kati ya hii nini mambo ya kifo ya Jangalwa. Na tunataka serikali iingilie kati, ifanye a lot of investigation na wale watu ambao wamehusika washikwe na wapelekwe kotini.